Hiyo inakuwaje hapo? Safi kabisa, of course, kama kawaida, kila siku wanasema kila siku za wiki, of course tupo mitaani ama tupo location, of course location amazing sana kuhakikisha kwamba tunakuletea story ambazo zinakuinspire na pia of course story ambazo zinatuinspire pia sisi ndani. Leo hii bana, tupo ndani ama tupo mubashara, yani tupo live ndani ya Pride Inn, of course. Leo ni siku ya Digital Content Creators Association of Kenya, yani siku ya waunda maudhui ambao by the way leo wamekuja upande wa Pwani ama Coast Edition, of course, na leo tuko hapa tunataka kupiga story. Of course kuna baadhi ya watu wengi ambao watakuwa wanafika, kuna wengi sana waunda maudhui, TikTokers, kuna ma YouTubers, watu wengi sana ambao watakuwa wanafika hapa leo ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda fresh. Of course kuna baadhi ya watu ambao tunatarajia kina Terence Creative watakuwepo, kina Trevor, kina Sami Kioko, watu wengi sana ambao watakuwa wanakuja, lakini nataka pia nipige story na watu wawili watatu ambao wamefika, alafu tuone inakuwaje. Of course kumbuka hii ni Shampuz Media na pia unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube. Hakikisha kwamba una share, una like. Kama kawaida mimi naitwa Shaban Francis na mwanangu hapa hivi, inakuwaje bro? Karibu bro. Ni aje?
Fresh, fresh.
Uko poa?
Nashukuru bro.
Unaitwa nani?
Alright, mi wananiita Lucky Munene.
Lucky Munene.
Right, CEO Mogendo Vid is a marketing agency.
Okay.
Right.
Na hizi inakuwaje bro? Nafurahi sana na kuona hapa.
Right.
Utaangalia upande wa kamera kidogo. Nafurahi sana na kuona hapa. Labda nataka nijue ni kitu gani ambacho tumekuleta hapa.
Alright, chenye kimenileta hapa ni siku ya leo ya Digital Content Creators Association of Kenya.
Okay.
You see, as an industry, content creation is a whole industry. Kama vile manufacturing, farming na nini. It's an industry that creates employment to young people. It's an industry that can be used by young people to create wealth. So I appreciate that imefika mahali kwamba
Acha wapite tu. Acha wapite tu. Acha watu wapite.
people are appreciating that this is a whole industry that brings young people together, that creates employment, that can be used to create wealth.
Lini? Usiende.
So this is a special day for us, and it's a first step towards bigger, bigger things. Yeah.
Okay. Hatujakuwa tukipata opportunities kama hizi, of course, kama sisi watoto wa industry kama hii entertainment na content creation hatujakuwa tukipata, na hii ni one of the biggest opportunity ambayo tunaipata. Unadhani labda kunahitajika kuwa na more opportunities like this ambazo zinakuja pia zinatusaidia sisi?
Yeah, we need more opportunities like this. We need empowerment. Unajua sahi brother, there are industries that are coming up that never used to exist. People think about medicine when they go to school. People think about law because it's been there for centuries. But this is a new industry. So the more we bring people together, put structures, teach people how they can make money off it, it makes a big difference, yeah? So unemployment huko nje kidogo takuwa na industry ambayo young people can create their lives, build their families, alafu mambo inakuwa fresh.
Okay. Kwa muda kumekuwa kuna hiyo dhana kwamba watu wa Coast mara mingi hawana ule umoja, hawana unity. Na naamini hii ni kitu moja ambacho itakuja kutusaidia pia kujaribu kucreate hiyo unity. Unadhani ni kitu gani ambacho unaweza ambia watu wote ambao kwenye industry ya entertainment, labda tuwe na hiyo unity, labda unawaambiaje?
Alright, number one, unity inakuja kila mtu akichapa kazi. Unajua huwezi kaa chini alafu ngoje mtu aje akuinue kuwe na unity, yeah? So kidogo sote tukiwa hapo nje tunachapa kazi, then we'll be able to collaborate. Yeah, you'll be able to collaborate and have unity from a position of strength. But usilale kitandani pia alafu kangoja mtu akupigie simu uje. Kuna watu wengi sana wamejituma leo wakakuja Pride Inn so that they are able to collaborate from a position of strength. But don't expect to sleep at home and then later on una complain hakuna unity. Yeah. So collaboration and cooperation from a position of strength, not just you idling and just complaining on social media.
Okay.
Yeah.
Now in case we want to reach you, labda tunataka services zako, tunakupataje?
All right, my company is called Mogendo Vid Limited. It's a marketing agency. I've been around for around 6 years. I do corporate events. I do corporate roadshows, market activations. You can reach me at mogendovid@gmail.com. Ama unaweza nipigia simu 0717 371 345.
Okay.
Right.
Thank you so much kwa kuja na hongera sana. Naamini tutaenjoy sisi wote siku ya leo.
All right, thank you, bro. And keep up the good work.
Thank you so much. Thank you so much. Appreciate it, bana. Bana, ni baadhi ya watu ambao by the way, of course wamekuja leo kwenye hii Digital Content Creation Association of Kenya, of course leo hapa ndani ya Pride Inn Mombasa. Na of course kuna mambo mengi sana ambayo tutakuwa tunayapata. Of course sisi kama kawaida tupo ndani kuhakikisha kwamba tunakuletea story kama kawaida. Karibu bro, tupige story pia. Alafu watu wakija waache tu wapite tu. Tusiwasumbue, wasipite kule, wapite tu, haina noma. Inakuwaje bro?
Ya poa sana.
Tuko ndani sote ama inakuwaje bro?
Niko fiti kabisa.
Unajiita nani?
Mimi naitwa Dr. Gereji aka Chawa Kilifi.
Karibia kidogo hivi kidogo. Mwanzo nafurahi sana na kuona hapa leo kwenye hii hafla ama kwenye hii forum. Mwanzo unajisikiaje?
Mi nasikia furaha sana na ni nafasi nyingine nzuri sana ya watu kama sisi content creators kujumuika na kuwa pamoja, especially kwa hii association.
Lini? Okay. Na unadhani ni furaha gani ambayo uko nayo ukiona hafla kama hizi labda zimewekwa, zimeletwa hapa karibu? Mara mingi tumekuwa tukiziona zikifanyika labda kama Nairobi na sehemu zingine. Leo tumeona iko hapa Coast. Unadhani wewe unaichukuliaje labda?
Nafikiria waandaaji walioandaa hii forum ni watu ambao wana mbali na wanafikiria mbali, na kuja kuileta Coast ama kuileta hapa Mombasa ni nafasi nyingine nzuri ambao pia sisi watu wa Coast region ama coastal areas kupata hii opportunity kujumuika nao, kushare our views na pia vile vile kuona ni kitu gani kizuri kwenye content creation tunaweza tukakileta ili kujiendeleza.
Au sio?
Yeah.
Kwa content creators wenzako unawaambiaje leo ambao wamekuja hapa na ambao hawajapata nafasi ya kuja leo?
Mimi kwanza nashangaa kwamba kuna wengine ambao sijawaona kufikia sasa na ni watu ambao kwenye hii industry. Ningeomba kwamba tukiona opportunity kama hii tusilaze damu, kwa sababu hujui ni nini kitakachotokea baadaye. Kuna mambo mengi mazuri ambayo yanatengenezwa, yanakuja, na mimi ningependa sana, huwa napenda kuwa one of the people ambao wako kwanza kwanza wakiandaa kile kitu. Wajua si vizuri we ni mpishi alafu usubiri chakula mezani. Ni vizuri uanze jikoni, alafu unapokuja mezani unajua pilipili imewekwa kiasi gani, chumvi imewekwa kiasi gani, kama hivyo. So hii ni dawa ambayo linaendelea sasa, hii liko Coast. Naona naomba kwamba creators, Coast creators, content creators wote waweze kuwaange na wajumuike na wajue kwamba this is a creative economy imeanza kuamka. Wachangamke, tuwe pamoja na tuweze kuendeleza gurudumu la content creation mbele.
Au sio? Shukrani sana bana, tusiongee mengi sana. Of course kuna shughuli kubwa inatusubiri, tujibambe tuone inakuwaje. Shukrani man. Tunazidi kupiga story of course na watu ambao wanazidi kuleta mastori hapa. Mr. Malindi, jina makubwa sana of course ambao amekuja hapa. Nataka tupige story nao tuone inakuwaje. Nimeona pia kuna Mr. Malindi.
Yo, what up, what up?
Inakuwaje?
Oh, poa sana mwanangu.
Nakuona kapiga pamba.
Kama kawa mwanangu, dress by Urban Boutique.
Au sio?
Ndo hiyo maneno.
Nguo za bei ghali ghali.
Eh, hatuvai mbwakni, hatuvai mitumba, inawasha ngozi.
Au sio?
Yeah.
Nafurahi sana kukuona hapa by the way pia leo kwenye hii forum ya leo. Mwanzo unajisikiaje?
Najisikia furaha na najisikia vizuri. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu ya juhudi ambazo ninazozifanya, namtanguliza yeye, na kila siku naona fortuna, yani fortuna naona baraka zinazidi kufunguka. That's why unaona watu wanatambua uwezo wangu na mpaka wananialika kwa shughuli kama hii.
Au sio?
So mimi nasema bless up sana, blessing sana.
Au sio? Yeah. Hizi hafla hazijakuwa zikifanyika sana na leo tumeona imekuja moja hapa karibu na sisi. Wewe unachukuliaje labda kupata nafasi kama hizi ambazo zinakuja hapa labda sisi karibu na sisi kutusaidia pia kupata ma ideas?
Naona ni idea nzuri kwa sababu kitu ya kwanza inatufanya pia tujihisi vizuri kwamba tuko on the right direction, ya kwamba kumbe kuna watu wanaweza kaa wakasema wana invest hela zao kwa kuleta workshop kama hizi. So ni kumaanisha ni jambo zuri zinapokuja huku kwetu kwanza pwani, kwa sababu tunaamini huku yani ndo huwa ni ile tunafikiriwa mwisho mwisho, lakini zinapokuja hivi mara kwa mara zinatufanya hata sisi ma influencers tukue kwamba na confidence na kujituma ya kufanya hii content kila siku, kwa sababu kuna watu wanaona na wanatuthamini na wanaona kwamba tuko na nafasi ya kufanya jambo fulani. Yeah.
Au sio? Hatutaongea mengi sana, lakini na swali moja ambalo ningetaka kujua kutoka kwako ambalo of course kama wiki moja hivi imepita, kuna post ambayo uliweka kwenye mtandao ukawa unasema kwamba kuna hali fulani unapitia, hali mbaya sana. Na kuna siku itafika utapata nafasi utaongea, labda ni nini?
Bado haijafikia hiyo nafasi wala hiyo siku, lakini ikifikia nitaweka kila kitu wazi kwenye mitandao na watu watajua ni kitu gani kile ilikuwa kinanifanya nimepitia hali hiyo mpaka nikaandika jambo kama hilo.
Watu wanaamini kwamba kwa sababu hatujakuona na management yako, kwamba management yako siku hizi hatukuoni nayo, kwamba mmeachana,
Management iko, lakini sasa kuna vitu kama mimi pia lazima nikue. So management iko, hata msijali, hilo jambo liko sawa.
au sio? Okay, hatuongea zaidi of course, lakini tutakutakia kila la heri bwana. Of course, karibu sana by the way kwenye hafla hii na kuaminia kila kitu sana.
Shukran sana Shampuz.
Aminie sana. Je, bro.
Niko fiti?
Unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Rajab Waziri. Mi niko hapa leo kuweza kumwakilisha client wangu mkubwa ambaye ni msanii wangu anaitwa Magwaya Ndani ambaye ameweza kushikika leo katika shughuli nyingine. Ndio niko hapa leo kuweza kumwakilisha Magwaya Ndani.
The famous Magwaya.
Ndio.
Kichwa ngumu, watu wanasema Magwaya ni kichwa ngumu sana.
Sasa zile Ambazo naziona huwa mwanzo mpaka zipikwe ndo uone anakaa kichwa ngumu namna ile.
Kwa hivyo wewe ndio powerhouse kubwa anaonekana, wewe ndio unatukoroga.
Usiseme sana, naam.
Anayesumbua ni huyu mwenyewe, hata achana na Magwaya ni Rajabu.
Lakini uzuri ni kwamba akili za Magwaya pia wao nao wanazijua.
Ukweli unazielewa.
Asante. Naam.
Inafurahi sana kukuona hapa leo kwenye hii hafla.
Naam.
Mwanzo unajisikiaje?
Na mwanzo nashukuru sana kwa mwaliko huu na pia vile vile kuweza kutambulika ya kwamba we are one of those content creators ambao wanatambulika katika jamii. Ya, na vile vile tuko hapa leo kuweza kusikia mengi ambayo wametuandalia. Na ni matumaini yangu kwamba wale wote ambao wamefika hapa ni wenye kunufaika zaidi.
Okay.
Naam.
Unadhani hafla kama hizi zinatakiwa ziwe nyingi sana hapa labda Pwani?
Yani zinastahili zikuwe nyingi sana kwa sababu nao tumekuwa katika mitandao tukitafuta followers, tukitafuta engagements na nini, nao tushapata. It's upon now sisi influencers tuweze kuwageuza nao wale followers ama ile influencing yetu ikuwe pesa. Ndio maana sasa tuko hapa kuweza kufundishwa zile njia halisi ambazo zitaweza kutufanya, je, ile content ambayo tunaitengeneza tutageuza vipi kipesa. Yeah, man.
Kuna baadhi ya content creators ambao wamekuja, kuna ambao hawajaweza kufika, na pia kuna baadhi ya content creators ambao ama baadhi ya watu wanachukulia labda content creation sio kama kazi, wanaichukulia hivi hivi, wanaichukulia kama dharau.
Ndio.
Wewe unawaambiaje?
Mimi nawaambia kwamba yeyote mtu ambaye anachukulia content creation kama dharau ni makosa, kwa sababu ni wasanii na wasanii tunasema kwamba siku zote ni vioo vya jamii na chochote wanafanya siku hizi. Tunatambua kwamba kuna kampuni kubwa kubwa ambazo zinatambua uwezo wa content creators. Tunavyoongea kama sisi, we have almost 11 companies ambazo zinatuamini, we are their brand ambassadors ambao tunafanya na wao kazi. So sanaa ni kama kazi.
Au sio?
Yeah, man.
Okay, leo unajua kuna mambo mengi sana ambayo tutaongea, kuna mambo mengi ambayo tutafanya, tunatarajia makubwa pia sisi.
Ndio. Ndio.
Labda wewe, labda tusiongee mengi sana, tutapata nafasi nyingine pia baadaye tuongee.
Ndio.
Una lipi la kuambia all digital content creators ambao wako Pwani?
Okay. Okay. Digital content creators wa Pwani, tafadhali tuwe na umoja mwanzo, tupendane kwa sababu ya vitu kama hivi ambavyo vina happen vinahitaji ule mshikamano. Hauwezi kuwa wewe kama Shampuz Media nilikufanyia kitu kinyongo fulani last time, alafu nimepata event kama hii kukualika kuja kunifanyia interview inakuwa huwezi. Kwa hivyo mwanzo tupendane, alafu pili tufanye content creation kama kazi, tusilale, tukeshe tukiedit, tukiamka, tukifanya mambo kila kitu, na pia vile vile tukae vielelezo vyema kwa jamii, kwa sababu watu wengi tena sana pale nje wanatuangalia sisi content creators.
Au sio?
Yeah, itakuwa haileti vizuri kama wewe content creator ukienda live unatukana watu, unafanya vitu ambavyo sivyo, haipendezi.
Shukrani. Au sio?
Asante.
Kuna mengi sana ambayo nataka nikuulize, makubwa sana, lakini wacha tuingie kwa hafla alafu tuone itakuwaje.
Naam. Ehe. Asante.
Aminia sana.
Pamoja, asante sana Shampuz Media mazee, anafanya kazi fiti sana kuanzia Malindi all the way pwani nzima.
Aminia.
Ndio huyo hapa na alitoka Tanzania juzi.
Juzi.
Ulituletea nini bro mwanzo?
Na mengi sana. Na mengi sana.
Ulienda kwa mama wewe.
Mama Samia. Bana, ni baadhi tu ya mastori mawili matatu na baadhi ya watu ambao leo of course wako kwenye hafla ya Digital Content Creation Association of Kenya. Of course leo hapa ndani ya Pride Inn Mombasa, na tutakuwa tunapiga story of course na wawili watatu tuone inakuaje, wanasemaje. Kuna Terence, kuna kina Trevor, kuna wengi sana ambao watakuwa wanapiga story nao. Lakini of course make sure unakaa kwenye mkao wa kula ndani ya Shampuz Media, of course Facebook, Instagram na YouTube, follow, alafu tupatie comment tuone inakuaje. Kama kawaida, mimi naitwa Shaban Francis.